Sasa bibi Kizito, kule ulisema kwamba tunakuja huku, mizimu imesema kazi tuje kuifanya huku. Sasa na hatujamaliza tunaondoka, tunaondokaje? Alafu sitoshe usafiri wenyewe huku ni mmoja wa kurudi nyumbani, na saa hizi tushachelewa, tunaondokaje?
Unasema gari limeshaondoka.
Ndiyo maana gari saa hizi lishaondoka na kurudi kesho. Hapa safari kesho kutwa, sio leo tena.
Sawa. Sasa safari mimi naondoka leo.
Unaondokaje?
Ehe. Mimi naondoka leo. Utajua naondokaje.
Ngoja nione wewe utaondokaje, maana wewe bibi bwana. Bibi Kizito, mbona unaniacha? Ha? Najua hiyo, na ningejua ningekukumbatia, ila haina shida kwa sababu ninakafungua kadada. Ngoja nikalale kwa dada, hujanikomoa.
Odi. Mama mshirika. Mama mshirika.
Karibu.
Ah, mzee shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo mzee wangu.
Karibu sana.
Ah, asante mzee wangu. Ah, samani mimi ni rafiki wa mama mshirika. Sijui nimemkuta.
Wewe ni mrafiki wa mama mshirika?
Ndio mzee.
Mama mshirika hapa yupo. Mama mshirika kasafiri kaenda yuko Morogoro kwenyigwa. Sijui unakujua?
Ah, huwa namsikiaga akiwa anapazungumzia huko.
Aha, basi kama ulikuwaga unamsikiaga kwamba anaaga anaenda Nyigwa, basi ndio yupo huko, maana na mimi natokea huko huko Nyigwa. Wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Songolo.
Ah, unaitwa Kasongolo.
Ndio mzee.
Sawa sawa, mimi naitwa Kidodosi.
Ah, Kidodosi.
Ehe, ni kaka wa mama mshirika.
Sawa kabisa. Huwa namsikiaga akiwa anakutaja sana.
Ah, nanitajaga. Basi ukisikia nakuaga siku anakwambia naenda Morogoro Nyigwa, ujue anakuja kwangu.
Ah, sawa sawa mzee wangu.
Maana mimi ndo nakaa kule, ila nimekuja hapa, nimekuja tangu jana, nilihitajika niondoke, ila tu imetokea tatizo la usafiri, nimechelewa, nimeamua nilale ili kesho niondoke. Ehe, na nimekuja kwa ajili ya matatizo. Nadhani unajua kwamba dadangu yule mwanaye amepotea.
Ndio najua.
Unajua hilo? Ndio nimekuja kwa ajili ya swala hilo. Sasa je, nikiondoka nimwambieje mama mshirika?
Ah, wewe mfikishe tu salamu zangu.
Ndio.
Mimi jirani yako Songolo anakusalimia sana.
Ah, basi haina shida. Hizo ni